Jina langu ni Florence Paulo Majani, mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA. Tunaelekea katika siku ya wanawake duniani, au tuseme tupo tayari katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa Machi 8 kila mwaka. Katika siku hii kauli mbiu inasema toa ili upate, give to gain. Na kauli mbiu hii inatukumbusha kwamba chochote kile tunachokifanya katika harakati za kumsaidia mwanamke na mtoto wa kike, tunafanya kwa manufaa ya taifa, tunafanya kwa manufaa yetu wenyewe na tunafanya kwa manufaa ya uchumi, ya kisiasa na ya kijamii. Kwa mfano, tunapomwezesha mtoto wa kike apate elimu bora, tukamwezesha apate elimu ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, tunazalisha kijana mwenye ndoto, tunazalisha kijana ambaye pia naye anakwenda kuzalisha taifa, kuongeza mapato kwa taifa, uchumi wa kati, uchumi mdogo na uchumi mkubwa. Lakini tunapomsaidia mtoto wa kike kutoka katika ukatili wa kijinsia, pengine vipigo, au kumsaidia mtoto wa kike kuondokana na madhara ama kukimbia ndoa za utotoni au ukeketaji, tunamtengeneza mwanamke imara ambaye anakuwa ameepuka unyanyasaji wa kijinsia ambao pengine ungeharibu afya yake na kuchagiza kifo au ungeharibu kabisa mfumo wote wa maisha yake. Na hiyo ndio kauli ya toa ili upate, give to gain, inavyotuambia. Hivyo TAMWA mwaka huu tunakumbuka sana tangu mwaka 1987 wakati taasisi hii inaanzishwa, juhudi za dhati zilizofanywa na waasisi wake 11 katika kumsaidia mtoto wa kike, kwanza kwa kuwezesha habari mbalimbali kuchapishwa katika redio na magazeti kumsaidia mtoto wa kike, lakini kuwezeshwa kutungwa kwa sera na sheria mbalimbali ambazo zimeondoa ama zimepunguza ukatili wa kijinsia. Lakini TAMWA kupitia waasisi wake, kupitia wanachama wake, imewezesha kujengewa mfumo wa kiuchumi kwa watoto wa kike na wanawake. Imewasaidia wanahabari wengi kupata ufadhili wa kimasomo ambao umewasaidia kuongeza elimu yao na kutimiza ndoto zao za kupata degree, kupata diploma na kupata elimu ya uzamili. Pamoja na hayo, TAMWA imesaidia mafunzo kwa wanahabari wengi ambao walikuwa hawafahamu namna bora ya kuripoti taarifa za ukatili wa kijinsia ama gender responsive writings. Hivyo basi sisi tunajivunia kama TAMWA kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekea sisi moja kwa moja katika kile tulichokifanya kutoa ili kuliwezesha taifa, kuwezesha wanawake, kuwezesha watoto na kumsaidia mtu mmoja mmoja katika maendeleo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.